Tuko tayari? Asante sana. Nukta hiyo ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa klabu Yanga, Makamu wa Rais kutoka TFF, bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tusogee hapa mbele na nyie sasa mtatuongozea zoezi hili kukata utepe. Viongozi wakusaidia kutoa meza hapa. Sasa naomba kidogo wachache ndio hapa haraka kwa meza. Sogeze pembeni ili kila kitu kionekane mubashara.
Ukitoa vibaya inachomoka, beba chini.
Shia chini. Na hizi mic zisianguke. Sogezeni pembeni pale kwenye AC. Sogeni hapa mbele. Na sasa
Hapa sio?
Mdhamini wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed anamkabidhi mkasi mkuu wa mkoa, na kitendo kinachofuata sasa ni kwenda kukata utepe na wanayanga waweze kuona muonekano wa uwanja. Naomba tumhesabie mgeni rasmi kutoka 1 mpaka 3, alafu atupe rudije subiri. Twende wananchi. 1, haya, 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 haya. Na huo ndio muonekano wa uwanja wa Yanga. Sijasikia shangwe bado, sijasikia shangwe. Uwanja wa klabu Yanga waweze kuonekana. Tunao viongozi wa zamani wa klabu yetu ya Yanga, kwa jitihada zao, juhudi zao waliweka misingi kuhakikisha siku moja yetu inakuwa na uwanja, na naamini leo tunao hapa na watakuwa na furaha kubwa kuona misingi na ndoto ambazo na wao walikuwa nazo zinakwenda kutimia hivi karibuni. Lakini tunao baraza letu la wazee liko hapa kiongozwa na mzee wetu Msumi. Imekuwa ndoto yao muda mrefu kuona klabu yao ikiwa na uwanja. Leo Ghalib Said Mohamed anakwenda kutimizia ndoto hiyo. Kwa kipekee kabisa tunao pia wachezaji wa zamani ambao wamecheza klabu yetu. Nimeona kaka yangu Mohamed Hussein yuko hapa na wachezaji wenzake. Wamefunga sana magoli kwenye ardhi hii, lakini bahati ya kuipata kufunga goli katika uwanja huu wa Yanga. Naamini dua zao zitakwenda kwa vijana wanaokuja, siku moja tupate Mohamed Hussein Chinga akiweka magoli ya kutosha kwenye uwanja wa klabu yetu ya Yanga. Zinafuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini. Ni zoezi la kusaini mkataba kati ya GSM Tanzania Limited na klabu yetu Young Africans kuonyesha sasa ushirikiano ule ni rasmi na zoezi linakwenda kuanza kujenga uwanja huu. Naomba Rais wa klabu Young Africans na Rais wa GSM Ghalib Said Mohamed rasmi mkuu wa mkoa pia ameshuhudia hapo, amesogea kwa karibu shuhudia zoezi hili. Kwa sababu Kamanda Muliro ametuahidi ujenzi ukiwa unaendelea, ulinzi utaimarishwa. Sisi kama Yanga tumefurahi.
Young Africans akiwakilisha kamati tendaji, wanachama na mashabiki wa klabu yetu, anasaini barua ya ushirikiano wa ujenzi wa uwanja kati ya klabu yetu ya Yanga na GSM Tanzania Limited. Na sasa rais wa GSM Tanzania Limited Hamza Mohamed naye anasaini mkataba huo kuonyesha sasa zoezi ni rasmi na linakwenda kuanza na kila kitu kimekubaliwa. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu kwa tukio hili la kihistoria. Kihistoria, picha zilizobeba matumaini makubwa kwa wanayanga. Imesogea kwa mbele, ndio vizuri. Mkuu wa mkoa ni jambo la familia, analisimamia kifamilia, hakuna kinachoharibika. Tuongeze makofi wananchi. Jambo limetimia sasa, siku ya historia imekamilika na klabu yetu ya Yanga iko tayari. Tutoe meza hizo kwa ajili ya picha na mgeni rasmi, alafu tuweze kumruhusu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko na shughuli mbalimbali akaendelee kuitumikia jiji la Dar es Salaam.